Udongo ni maisha, udongo ni uhai. Biblia inasema tumeumbwa kwa udongo. Mimea yote inayotupa msosi, hewa safi pamoja na tiba inategemea udongo. Bila udongo hakuna chakula. Vitu vyote vyenye thamani vinahifadhiwa udongoni. Mafuta, madini na maprofesa, matajiri, viongozi mashuhuri, manabii na mitume wa Mungu na mainjinia walioaga dunia wametulia zao udongoni. Yawezekana hapo uliposimama alizikwa nabii au alizikwa profesa, au pia inawezekana alizikwa bilionea, au imelala dhahabu, au pia kuna mafuta, ukichimba unatajirika. Aisee, ardhi usiichukulie poa kabisa. Kuna siri nyingi kwenye udongo huu. Udongo ni tiba. Wazee wa zamani walitibu vidonda na magonjwa kibao kwa kutumia udongo. Nakumbuka hata sisi utotoni, ukijikwaa uliweka udongo kwenye kidonda, damu inaganda, baada ya siku 3 kidonda kinakauka. Ukibandua umepona. Yesu alimponya kipofu kwa udongo. Alitema mate kwenye udongo, akatengeneza tope, akampaka yule kipofu machoni, ndipo kipofu akaona. Soma Yohana 9 mstari wa 6. Na wewe una stresi zisizoisha? Anza kutembea peku, zitaisha. Una hasira za mkizi? Tembea peku. Una usingizi mzuri? Tembea peku. Miguu yako inawaka moto? Tembea peku. Una presha inakusumbua? Tembea peku. Tembea peku hata mara 2 kwa wiki. Ukiifanya hii kuwa tabia yako, utaepuka magonjwa kibao. Zunguka zunguka hapo nyumbani kwako tu, hata kwa nusu saa inatosha. Usiende peku kazini, watakuita mchawi, upate shida. Oho, wazungu wanajua siri ya kutembea peku. Wanaifanya sana, wanaita grounding. Ni sehemu ya utamaduni, maana wanajua hata wakija huku utawakuta peku kwenye fuko za bahari, wanatekenywa na mchanga, tena wanashinda na vichupi, wanatekenywa mwili mzima. Ule mtekenyo ule ndio dili. Wataalam wanasema baada ya kula usiku usilale bila kutembea peku, utekenywe na udongo. Zunguka nyumba yako peku, kanyaga udongo, sio pavings. Ule mtekenyo unaopata kwa kukanyaga punje za udongo na vimchanga unashtua mfumo wa mwili wako. Nusu saa kwa siku inatosha sana. Kutembea peku ukuweka mbali na magonjwa ya figo, presha, kisukari na uchizi pia. Tembea peku ushangae maajabu ya Mungu. Hata furaha yako itaongezeka ghafla binvu. Zile tabia za kitu kidogo unawaka kama mwehu zitaisha zenyewe. Mgusano wa ardhi na nyayo za miguu mara kwa mara unasababisha kila kiungo cha mwili kufanya kazi yake vizuri. Viungo vyote vya mwili huanzia moyoni mpaka machoni, vimeunganishwa na nyayo za miguu. Lengo ukanyage ardhi, ukutane na nguvu ya Mungu kupitia udongo. Ndio maana mchawi akikamata nyayo zako umekwisha. Uhai wa binadamu uko kwenye nyayo za miguu. Ndio maana hata wakunga kama mtoto akichelewa kulia wanamsugua nyayo au kuzipigapiga kidogo, na mtoto huanza kulia na kuhema, na mifumo yote ya mtoto huanza kufanya kazi. Ardhi inaongea, inahisi, inaishi. Ardhi ni hai, ina nguvu anazohitaji binadamu ili awe salama. Kama hujui, usibishe kichwa kichwa tu, maana utaendelea kuwa mjinga. Ukitembea peku, sio tu nyayo zinaimarishwa na kuwa ngumu kama kiatu, bali hata viungo vingine kama ubongo, moyo, maini, figo, misuli na mifupa mwilini pia vinaimarika kwa uwiano huo huo. Usifanye utani na hili. Angalia afya ya mwili na akili ya watoto wanaocheza ardhini bila viatu, halafu walinganishe na watoto wako ambao ukikuta wanacheza peku unawapiga kwamba wanachezea uchafu. Yaani ardhi unaita uchafu na wakati wenzako wanaibusu. Ardhi inayokupa chakula unaita uchafu. Ardhi inayokustiri siku ukifa unaita uchafu. Hebu muombe msamaha Mungu wako kwa dhambi hii kubwa.
Lakini pia hata kiroho kuna connection kubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu kupitia ardhi. Maombi unayofanya umekanyaga ardhi ukiwa peku yana nguvu sana. Ndiyo maana wazee wetu walipanda milimani kuomba. Huko walienda peku. Sehemu ya kuabudia unatakiwa kwenda peku. Tenga sehemu yako maalum ya kuongea na Mungu ukiwa umekanyaga ardhi peku. Mungu anataka hivyo. Hata Musa alipokutana na Mungu alimwambia avue viatu. Kwa nini msikitini hawaingii na viatu? Usipojua nguvu ya ardhi utapitwa na mengi. Bi Kidude wa Zanzibar alipoulizwa kwa nini siri ya kuishi maisha marefu, alisema yeye havai viatu, kwani kuvaa viatu ni chanzo kikubwa sana cha matatizo mengi yanayopelekea kufupisha maisha yetu ikiwemo maradhi. Alisema anapotembea peku anaunganishwa moja kwa moja na nguvu ya asili ya uumbaji ambayo inampa faida ya kuishi kwingi. Mrisho Mpoto anakwambia ili uwe na akili lazima ukanyage chini. Ili uishi muda mrefu lazima ukanyage chini. Anasema watu wengi siku hizi hawana akili kwa sababu mwili unakosa connection na udongo. Kutembea peku kunamsha akili. Piga picha, enzi zako unakwenda shule ukiwa peku, ulivyokuwa unavunja hesabu na English. Kumbuka tu. Sasa angalia watoto wetu wa leo. Mwalimu mmoja anauliza watoto, "Who is absent today?" Watoto wanajibu, "Me." Nani hayupo shuleni leo? Hiyo ndio maana yake. Mie. Unaweza kudhani utani, kumbe ndo akili imeishia hapo. Watu sasa ni dhaifu mno kwa sababu ya kujitenga na ardhi. Hakuna mwanamke anayeweza kuzaa watoto 12 kama zamani. Watoto wawili tu umezeeka. Hata vijana wa siku hizi, nani wa kumudu wake 12? Kamoja tu hoi. Utamu wa Lamu, kutembea peku ni msemo wa huko Komoro kwamba tunaona fahari kutembea peku kwenye marumaru kuliko kutembea peku ardhini. Kwanza, tiles ni hatari, zinaleta ugonjwa wa miguu. Leo watu kibao wanaumwa miguu. Hivi umewahi hata siku moja kuibusu ardhi? Vipi kuiombea je? Hujafanya kwa sababu hauijui siri. Mzazi mwingine akikuta mtoto anacheza peku anampiga. Viongozi wakubwa wa kidini na kisiasa duniani pote wanalijua hili, wakifika sehemu hubusu ardhi. Mahusiano mazuri na ardhi ni siri ya maisha. Dunia ina mengi.
Mkoi TV.
Habari za muda huu ndugu wasikilizaji wa EFM na watazamaji wa Mkoi TV. Nadhani ningetumia nafasi hii kumshukuru ndugu Fido na Mkoi kupitia Mkoi TV. Sitapenda kutaja majina yangu kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, kwa sababu nyingi nyingi ambazo zipo. Mimi ni mwenyeji wa IRINGA na ni mzaliwa wa IRINGA, lakini kwa sasa maisha yangu yapo Dar es Salaam, naendesha shughuli zangu huku. Mimi ni mzaliwa wa kwanza kwenye familia ya mama yangu mwenye watoto watatu, lakini pia ni mzaliwa wa kwanza kwa baba yangu. Kwa bahati mbaya zaidi wazazi wangu hawakuweza kuishi pamoja kutokana na changamoto ambazo mimi siwezi kuzifahamu kama mtoto, ambazo pengine ziliwakumba wao kama wazazi. Kwa taarifa ambazo nilipewa, ambazo natamani kushare na nyinyi, lakini pia mambo yale ambayo nakumbana nayo mpaka sasa hizi, ningependa kushare na nyinyi kama Watanzania wenzangu, na nashukuru nimezaliwa katika jamii yenye upendo, jamii yenye amani ya Tanzania. Mama yangu baada ya kupata ujauzito wangu, inadaiwa kwamba baba alikataa kwamba hiyo mimba sio yake. Hivyo kutokana na changamoto ambazo alizokuwa nazo mama kwa wakati ule, yeye anadai alitamani kuitoa mimba hiyo, lakini alijaribu kwa mara kadhaa, ujauzito ukakataa kutoka. Hivyo bibi ambaye ni mama mzazi wa mama akamwambia, bwana wewe zaa, mimi nitalea mtoto huyo utakayemzaa. Hivyo wakaweka makubaliano kwamba yeye akizaa na akinipatia, akimkabidhi bibi mtoto, basi bibi hataweza kusema kitu chochote kwangu hata pale yeye mama atakaporidhia kwamba sasa ninahitaji mtoto huyu.
Kwa hiyo likabaki hivyo. Baada ya kuzaliwa mimi nilipelekwa kuishi kwenye kituo cha watoto yatima ambao niliishi kwa miaka kadhaa, miaka kama 4 hivi. Baadaye bibi mzaa mama alinifuata kwenye kile kituo. Wakati anazungumza na wahudumu wa kile kituo, akiwa nje mimi nikiwa ndani, wakawa wanazungumza. Bibi akasema mimi sifurahishwi sana na jambo la kumlea huyu mtoto kwenye kituo hichi cha watoto yatima kwa sababu huyu mtoto anao wazazi wote. Lakini mimi nilikuwa nawasikia kwa sababu nilikuwa nipo ndani, lakini hawakuwa wananiona sehemu ambayo nimesimama. Nilikuwa nasikia jambo lile likiwa linazungumzika. Bibi alifanikiwa kunichukua na kurudi na mimi nyumbani, tukaanza maisha mapya pale ambapo niliishi kwa bibi kama miaka 12 hivi, mpaka miaka 12 nikawa naishi hapo. Lakini bibi alikuwa na wajukuu wengi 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 ambao walikuwepo pale. Sasa mimi nilikuwa najishughulisha na kazi ya kusomba. Kuna tofari za kuchoma IRINGA, nadhani watu wa IRINGA watakuwa wananielewa ninazungumza. Kuna tofari za kuchoma ambazo wanakuwa wanasomba na kuzipanga. Sasa tunalipwa kwa idadi ya tofari ambazo pengine utakuwa umezisomba. Nikawa nafanya hiyo kazi kwa siku za weekend na kama shule zimefunga pengine likizo. Siku moja nikaja nikamfuata bibi nikamwambia, ilikuwa ni kipindi cha mwezi wa 6, nikamwambia bibi, we una wajukuu wengi, unaonaje kama unaweza kanitafutia kazi yoyote huku, hata kama ni za kupalilia au kufanya nini, halafu nikupunguzie majukumu, kama mfano kununua madaftari na kufanya vitu vingine kama hivyo. Bibi akanambia haina shida, nadhani nitajaribu kuangalia ni wapi tunaweza tukapata hiyo, inaweza ikawa ni nzuri, kwa sababu katika wale wajukuu waliokuwa nao mimi wa kiume nilikuwa peke yangu. Basi bibi siku moja akanifuata akanambia, kuna aliyekuwa rafiki wa mama yako, yeye anamiliki mgahawa, hivyo nadhani ningekuunganisha naye uende ukasaidiane naye pale. Basi mimi nilienda kufanya kazi kwa yule mama, ambapo nilifanya kazi kama houseboy kwa mwaka mmoja. Lakini siku moja wakati napekua pekua na nini napanga panga vitu vya watoto pale, nikakutana na cheti changu mimi cha kuzaliwa. Nikaja nikamuuliza, mama, hichi cheti mbona ni cha kwangu mimi? Akanambia hivi, mama yako kabla hajafariki nilikuwa naishi naye hapa nyumbani. Kwa hivyo alivyofariki vitu vingi nilikuwa navyo mimi na vingine hawakuja kuvichukua. Akanionyesha pamoja na picha zangu za utoto. Nikasema basi haina shida, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaoneshwa mpaka makaburi ya wazazi wangu, kwamba nilioneshwa kaburi la mama na kaburi la baba, kwamba hao wote walizikwa hapa. Kwa hiyo basi mimi nikawa najua kwamba pengine alikuwa ni kweli rafiki wa mama. Lakini bahati nzuri au mbaya nilikuja nikapata changamoto ya kiafya, ambapo nililazwa katika hospitali ya Ipamba kwa muda mrefu sana, ambapo nilipoteza uwezo wa kuongea pamoja na kutembea. Kwa hiyo nilikaa kwa muda mrefu pale. Baadaye bibi akasema mimi, kwa sababu familia ilikuwa imekata tamaa kiukweli kwamba kama naweza nikapona. Bibi akasema mimi sihitaji ufe nikiwa na dhambi hii. Mimi leo ninahitaji nikwambie ukweli utambue. Hata ukiondoka nisibaki na mzigo wa dhambi hii ambayo tumekuwa tukiificha kwa muda mrefu. Wewe si yatima na wazazi wako unao. Na huyu ambaye umekuwa ukimchukulia kama bosi wako, huyu si bosi wako bali ni mama yako mzazi wa kukuzaa. Lilikuwa ni jambo zito ambalo nililipokea kwa wakati ule, lakini kwa upande lilikuwa limebeba huzuni, kwa upande lilikuwa limebeba furaha, kwa sababu nilikuwa bado mtoto, bado natamani kujua mzazi wangu. Lakini maisha niliyoishi naye hayakuwa ya upendo vile, ukiwa ukikosea unapigika kama kweli ni mfanyakazi na nini. Kuna muda mwingine hivyo tu, sikuwa natreatiwa kama mtoto wake. Kwa hiyo akanambia pia baba yako mzazi unaye, kwa hiyo yeye atakwambia baba yako yupo wapi. Likawa ni zito zaidi. Lakini nashukuru Mungu nilikaa pale hospitali, nadhani nililazwa kama miezi 9 mpaka miezi 7 hivi. Baadaye nikaja kuruhusiwa. Namshukuru Mungu nikawa nafanya mazoezi ya kutembea na nini, baadaye nikaweza kutembea mpaka nikakaa vizuri. Baada ya muda fulani kweli, kwa sababu babangu alioa mke mwingine, lakini kwa bahati mbaya yule mwanamke ambaye yeye alioa hakuwahi kufanikiwa kupata mtoto. Hivyo wakawa wanatumia tumia dawa za masuala ya uzazi na nini. Baba akasema siku moja akamwambia mke wake kwamba bwana, mimi mwenzio natumia hizi dawa lakini mimi sio mgonjwa, mimi mwenzako ninaye mtoto. Basi yeye akamwambia bwana, haina shida, tutaenda tumwangalie.
Siku moja kweli walifika nyumbani na kuja kunikomboa pale, wakanichukua, wakaondoka na mimi, nikaenda kuishi nao. Lakini huko nako nilikwenda kuishi, nilitegemea, nilikuwa na matumaini kama maisha yataenda kuanza upya, lakini kiukweli na kwenyewe ilikwenda kuwa ni changamoto, kwa sababu yule mama hakuwa na mtoto na sikupata huo upendo. Kilikuwa ni kipigo, kipigo juu ya kipigo, sometimes unapigwa hata hakuna changamoto, hakuna kosa lolote umelifanya. Shule nayo nikastop, nikawa sisomi tena, nikawa hivyo. Lakini Mungu akasaidia, baadaye niliweza kuendelea na shule, nikamaliza shule na mambo mengine yakaendelea. Lakini baada ya kumaliza form 4, Mungu alinibariki nikapata scholarship, nikaenda kucheza mpira ugaibuni huko. Siwezi kutaja ni nchi gani, nimecheza mpira zaidi ya nchi nne tofauti, nchi mbili zikiwa ni za Afrika na nchi mbili zikiwa ni za Europe. Basi baada ya kwenda huko, nikaja nikapokea taarifa kwamba mama yangu amepotea, mama yangu haonekani. Sasa nikasema mtu mzima kupotea inakuwaje? Wakanitafuta mwaka wa kwanza hakupatikana, mwaka wa pili nikaona limekuwa ni serious, ikatakiwa niombe ruhusa kwa sababu hata akili yangu kule haikuwa vizuri, na ukizingatia kwamba sijapata nafasi ya kukaa naye kwa muda mrefu, mimi maisha yangu yote ya utoto yamekuwa ni ya utafutaji. Ikatakiwa nitoke huko nilikokuwa nirudi Tanzania kwa ajili ya kuja kumtafuta. Nilimtafuta kwa miaka 2 mfululizo bila kumpata. Mungu akajalia baada ya huo mwaka wa pili mwishoni, ilikuwa ni mwanzoni, ilikuwa ni kama mwezi wa tatu hivi, tukafanikiwa kumpata. Lakini alikuwa katika hali mbaya kiukweli. Lakini baada ya kumpata niliweza kukaa naye kwa wiki moja tu. Akafariki. Alikuwa anaumwa sana. Kwa baada ya kukaa naye kwa wiki moja tu hivi, akafariki. Kwa hiyo sikuweza kujua changamoto ilikuwa ni nini, lakini kwa muda mchache ambao nilikaa naye kuna vitu vingi aliweza kunielezea na kuniambia. Kitu cha kwanza ambacho aliniambia, ambacho pia na chenyewe iliongezeka kama mzigo kwenye maisha yangu, kitu cha kwanza aliniambia, bwana wewe, wakati unazaliwa haukuzaliwa peke yako, nyinyi mlizaliwa mapacha. Sasa mlivyozaliwa mapacha, kwa sababu mimi mamangu alikubali kumchukua mtoto mmoja na yeye hakuwa anategemea kama mimi nitazaa mapacha. Yule pacha yako mmoja aliadaptiwa na familia nyingine ambaye huyu aliyemuadapti alikuwa ni nesi aliyenizalisha ile siku, kwa sababu yeye hakuwa na mtoto. Hivyo walikuwa wamekubaliana na mume wake, wakaongea na mume wake, akakubali kumwadapti yule mtoto, wakakubaliana, wakasainishana walivyosainishana, basi wakamchukua yule mtoto. Wala familia yangu mimi ambapo ikiwa pamoja na mama yake na ndugu zake wa mama wote hawakuwa wanajua kama mama alizaa watoto mapacha. Kwa hiyo mtoto akachukuliwa, akanambia sasa mimi ninaona kabisa siwezi kupona. Sasa ninaomba ukamtafute huyu ndugu yako. Akanipatia maelekezo, nikafuatilia ile familia. Ile familia ilikuwa ipo Singida. Lakini yule nurse kwa muda huo alikuwa amehamishwa anafanya kazi Muhimbili. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa na shughulika na masuala ya mpira, na ni kipindi nikiwa nipo darasa fulani niliandikaga proposal ya kutaka kufungua taasisi yangu. Kwa nikaja nikafungua taasisi hapa Tanzania. Mimi ninamiliki taasisi ambayo inahusika na masuala ya kupiga vita ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kutoa elimu ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nadili sana na watoto. Nikiwa huko niliweza kuchukua baadhi ya watoto ambao wanatoka kwenye kile kituo cha watoto yatima ambacho mimi nililelewa, nikawa na wasapoti kielimu, nikawa nawasomesha. Nashukuru Mungu anafanya vizuri kitaaluma. Baadaye walikuja wakapata ufadhili, wakawa wanasomeshwa pia na wafadhili. Lakini bahati mbaya katika mwaka huo huo ambao mama anafariki, yule mfadhili naye akasimamisha ule ufadhili ambao alikuwa anawafadhili wale watoto. Kwa hiyo ikatakiwa nirudi mimi mwenyewe, changamoto zikaongezeka. Kuna kijana ambaye pia nilikuwa naishi naye nyumbani ambaye ni pia baada ya kurudi Tanzania nilipanga nyumba nikawa naishi kwenye nyumba hiyo. Huyu kijana naye nilimpata, alikuwa anafanya kazi stendi, alikuwa anauza maji na nini stendi. Lakini nilipokutana naye sura ni mtu ambaye nilikuwa nafahamiana naye, nilishai kumuona kijiji fulani. Nikamchukua, akanielezea changamoto yake na nini.
Nikamchukua nikawa naishi naye. Nimekaa naye, alikuwa ameacha shule akiwa form 2, akakubali kulisit, nikampeleka shuleni kusoma. Nilimpeleka, nilimsupport akaenda bridge kwenda kufanya mtihani wa form 2, nikamsupport akafanya mtihani wa form 4. Sasa akiwa amefika kwenda kwa kuingia advance, ameenda amesoma pale. Mimi nilikuwa nimesafiri kwenye kazi zangu hizi za hapa na pale. Yule kijana akamdanganya mwenye nyumba, akamwambia bwana, kaka ameniambia kwamba tumepata nyumba mpya, kwa hiyo tunatakiwa tuhame, kuna watu wanakuja kusomba vyombo hapa. Kwa hiyo yule kijana akahamisha kila kitu ambacho kilichopo ndani ya ile nyumba, akahama na vitu vyangu, na mimi sikuwa nimemwambia hivyo. Kwa hiyo akawa ameniibia kwa mfumo huo, akabeba vile vifaa, kila kitu mle ndani, nikakuta chumba cheupe kama kilivyo. Akaenda navyo. Mimi nimeenda kwenye kazi zangu na kuja kurudi nakuta chumba cheupe, namuuliza mwenye nyumba, kanambia, mbona yule kijana unayeishi naye na sisi tunamwamini kwa sababu umeishi naye kwa muda mrefu, amesema wewe umepata nyumba nyingine, hivyo unataka kuhama. Kwa hiyo mimi nilimruhusu, akaja na kupakia na gari akaenda kwa sijui wapi ameenda. Lakini yule mtoto kwa sababu wazazi familia yake mimi ambao na mtu namfahamu ni alikuwa ni bibi yake, wazazi wake wote wawili walifariki. Sasa nikashindwa nimpe taarifa yule bibi au nifanye nini. Ikatakiwa tu nilibebe hivyo. Sasa wakati naendelea kufanya taratibu za kumfuatilia huyu pacha wangu, siku moja nikaja nikakutana naye. Anaendesha pikipiki yupo mahali fulani pale Mshindo, Iringa. Nikamwambia vipi? Safi. Bwana, mbona ulifanya hivi? Oh, bwana mimi niliambiwa kuna ndugu yangu anaumwa na nini, kwa hiyo nikakosa hela, kwa hiyo nikaamua kuvichukua vile vitu, nikaamua niviuze kwa sababu nilikuwa najua labda pengine wewe hautarudi. Basi mimi sikutaka kumfanyia chochote, nikamwacha hivyo. Kwa hiyo maisha yangu yakaanza upya tena. Sasa baada ya kwenda kuendelea kumfuatilia huyu rafiki yangu, huyu ndugu yangu, nikaja nikabahatika kumpata huko Singida ambako yeye ndo alikuwepo. Na mambo mengine yakaanza hapo, lakini sasa nikurudishe nyuma kidogo ndugu msikilizaji, ambapo kilitokea baada ya mama yangu kufariki. Siku ya msiba ndugu alilazimisha tuzike siku hiyo hiyo, kwamba amekufa leo tuzike siku hiyo hiyo. Mama alifariki saa 8 usiku. Kurudi nyumbani tulivyochelewa kuzika, ndugu akasema hivi, sisi hatutazika, mzikeni wenyewe. Ambapo sasa mimi sasa wanasema mama, kwa nini wananisusia maiti? Walinisusia maiti, nilikaa nayo kama nadhani siku mbili hivi. Wakasema sisi hatuziki, zika mwenyewe, kwa sababu mamako alikuwa anajivunia sana wewe na yeye si ndugu yetu. Kwa hiyo utazika wewe utakapojua wapi utazika. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi huwa nafanya kazi za kijamii sana, nafanya kazi nyingi nyingi za kijamii. Viongozi wa serikali walikuja siku ile pale. Nashukuru Mungu alinisaidia tukaweza kuzika. Wao waliwaambia tutazika sisi sehemu tunayotaka, siku tunayotaka. Kwa hiyo ndugu hawakuweza kuwa na nguvu, tukaweza kuzika. Baada ya kuzika, baada ya mazishi, ndugu walienda, kuna vile vyakula ambavyo vinapikwa siku ya msiba, walienda kuchukua vyakula huko kwenye maduka na nini. Mimi nikaachiwa daftari, kumbe vile vyakula wamekopa huko madukani. Kwa hiyo nikajikuta nina deni kubwa. Lakini kwa sababu wale ndugu zangu wa pale kijijini wananifahamu vizuri, wakaniambia kwa sababu ni wewe, sisi tunaamini utalipa. Deni lilikuwa ni kubwa. Nashukuru Mungu, baada ya muda fulani niling'ang'ana nikaweza kulipa. Lakini changamoto ikawa kubwa kwamba mama kilichomfanya akimbie nyumbani ni kwamba alikuwa anadaiwa, alikuwa amekopa mikopo kwenye hizi benki hizi za kuna benki ambazo zinasumbua sumbuaga kidogo kwenye masuala ya mikopo kama ukichelewesha. Kwa hiyo baada ya kuona na deni kubwa akaweza kukimbia. Changamoto ikaja, benki wakawa wanahitaji kuuza nyumba, nyingine wakawa wameshikilia mashamba, na mimi nikawa na wadogo zangu hawa wawili ambao wapo shule, wao walikuwa wapo shuleni. Na mimi nimeshaacha kucheza mpira, kitu kilichokuwa kinaniingizia pesa ni mpira. Ikatakiwa nianze kuhangaika na hao watoto kwanza warudi shuleni. Nikajitahidi, Mwenyezi Mungu alinisaidia nikawarudisha shule wakaendelea kusoma. Lakini vita na ndugu ikawa ni kubwa kidogo. Hadi sasa wakati tunazungumza, ndugu mtangazaji, Katika ukoo wa mama au familia ya mama, mtu pekee ninayozungumza naye ni bibi mzaa mama. Huyo ndo mtu pekee ambaye ninazungumza naye. Hakuna hata mmoja ambaye anazungumza na mimi, kwa sababu ndugu wote walichangia katika kunisusia ile maiti siku ile pale. Siku moja ni maiti ndo nilitakiwa niirudishe mochwari, siku ya pili ndo tukaja kufanya maandalizi ya mazishi na serikali kanisaidia hapo. Sasa nikaanza kuhangaika tena kulipa madeni ili tuweze kukomboa ile nyumba, kwa sababu sasa kama ndo kitu pekee ambacho mama amekiacha pale. Nikajitahidi kiukweli, Mwenyezi Mungu aliniongoza, nikajitahidi nikaweza kupambana kuikomboa ile nyumba. Baada ya kuikomboa ile nyumba, ndugu tena wakarudi wakakazana kwamba bwana, hii mama yako hichi kiwanja ni cha familia, sisi tulimpa tu ajenge kwa sababu yeye ni wa familia. Sasa kwa sababu amefariki, sisi tunahitaji kiwanja chetu. Mimi nikamwambia okay, sawa, kama shida ni kiwanja basi mimi nitavunja nyumba. Wakasema sasa ukivunja nyumba na nini? Nikamwambia nyinyi shida yenu si ni kiwanja? Okay, mimi nitatoa nyumba, lakini kwa sababu mimi wadogo zangu wala mimi sisi hatuwezi kuishi hapa. Mimi nipo Dar es Salaam, wadogo zangu wanasoma wapo boarding, huku wakirudi hapa, hii nyumba anayoishi bibi kidogo imekreki na imekaa vibaya. Mimi lengo langu ni kwamba bibi atoke kwenye hii nyumba yake ya zamani, aishi kwenye nyumba yake hii ambayo mtoto wake alijenga. Hakuna mtoto atakayerudi. Baadaye wenyewe wakaja wakaniambia, bwana, tunaomba tu bibi awe anakaa pale. Lakini bibi alikataa, hakukubali kuishi kwenye ile nyumba. Sijajua kwa nini, kwa sababu pengine nadhani ndugu walikuwa wana kila mtu anataka, mwingine anasema anataka kupangisha, mwingine sijui afanye nini, wengine wa hivyo kwamba wao wanapangisha, mwingine anachukua kodi za zamu kwa zamu. Sasa kijijini unapangisha nyumba unakuta chumba ni shilingi 10,000 na shilingi, haileti faida yoyote. Kwa bibi alikataa kuishi kwenye ile nyumba. Sasa ninarudi kwa huyu ndugu yangu, na hapa ndipo ambapo Watanzania ninaomba sana msaada wenu. Nina watoto ambao nawasaidia kwenye kitaaluma na siwezi kuwaacha kwa sababu nilikubali kuwasaidia, na siwezi kusema acheni shule sasa hizi kwa sababu mimi nimeshuka kiuchumi. Nilikuwa nakaa nyumba ya vyumba vitano na sebule na maisha mazuri na watoto wengine nakaa nao hapo nawasaidia. Sasa hizi nimerudi katika nyumba ya chumba kimoja na namiliki taasisi, ninafanya vitu vingi kidogo vimekuwa vinanielemea baada ya haya, lakini nashukuru changamoto zote niliweza kuziclear. Changamoto kubwa imekuwa ni hapa ambapo ninaomba msaada wenu wa Tanzania. Niliweza kumpata huyu ndugu yangu ambapo nilipoenda Singida nilimkuta yeye na baba yake anaishi kule, lakini yule mama yake ambao ni nesi ambaye alimzalisha mama yangu na ambaye alihusika kwenye kumwadapti huyu mtoto, yeye alihamishiwa Muhimbili. Nakumbuka hili swala linajulikana na watu wawili tu, anayejua kwamba mama alizaa watoto mapacha ni mama mwenyewe na huyu nesi aliyemzalisha. Baada ya kwenda kule nikakutana na yule mtoto, nilitakiwa nikutane naye kwanza pembeni kabla ya kwenda kwenye familia. Nikakaa naye, nikaongea naye, tumefanana, yani ni ngumu kututofautisha kwamba huyu sio huyu ni huyu na huyu ni huyu. Ni ngumu sana kutofautisha kwa sababu baada ya kukutana naye mimi niliongea naye, akanambia mimi, akanishirikisha vitu vyake anafanya. Anasema yeye anapenda sana mziki na vitu vingine kama hivyo, anafanya mziki na hivyo. Basi mimi nikamwambia fanya hivi, cha kwanza muombe baba yako uende Dar es Salaam kwa mama. Uende Dar es Salaam kwa mama, alafu mimi nitamfuata yeye nizungumze naye. Wewe ukiwa Dar es Salaam upo karibu na mimi kwa sababu mimi naishi kule, itakuwa ni rahisi mimi na wewe kuonana. Baada ya hapo mimi niliweza kukutana na mzee. Nilivyoenda pale mzee akatukuta tupo wote wawili, mimi na yule kijana wake ambaye sasa ni pacha wangu mimi, mimi ni Kurwa, yeye ni Doto. Mzee yeye mwenyewe akawa yupo confused, hajui mtoto wake hapa ni yupi. Alichokifanya akaingia ndani akaita jina fulani, nichukulie kitu fulani. Kwa hiyo pale ndo alipojua kwamba huyu ni huyu aliyevaa nguo za design hii. Baadaye mimi nikakaa naye, mzee akawa mkali kidogo, wewe ni nani na unataka nini hapa? Ikatakiwa nikae naye chini nizungumze naye kiustaarabu, kiutu uzima. Japo yeye ni mkubwa, ni mtu mzima sana na ni mtu ambaye kidogo yeye ni mstaafu wa serikali, alikuwa anafanya kazi serikalini. Nikakaa naye chini nikazungumza naye, nikamwambia bwana, mimi naitwa fulani fulani, mtoto wa fulani.
Ambaye ni pacha wake na huyu kijana wako. Akakataa, akaambia huyu mtoto wangu mimi nimemzaa mimi na mama yake fulani. Wewe labda kama umefanana naye tu, lakini wewe na huyu hamna undugu wala hamna kitu chochote ambacho mna share. Lakini baadaye ikatakiwa nimpe ushahidi wote ambao nilikuwa nao, ambao mama alikuwa ameuweka wazi kwangu. Basi baadaye mzee akatulia. Nikamwambia sasa mimi hata sijaja kumchukua labda kwamba nimrudishe kwenye familia yangu au nini. Mimi nimekuja kumuona tu ndugu yangu, natamani nipate ukaribu naye kwa sababu ndo ndugu pekee ambao pengine nadhani ni naye. Akanambia sawa. Kwa hiyo wewe unataka kufanya nini kwenye maisha yake? Unadhani ukaribu wako wewe kwake unaweza ukaleta mchango gani au unaweza ukamsaidiaje ukaribu wako wewe? Kwa sababu nyinyi ndugu ninawafahamu vizuri. Wewe unadhani ukiwa karibu naye utamsaidia nini? Nikamwambia hivi, amenambia anafanya mziki. Mimi naomba nimsapoti kwenye kipaji chake cha mziki ili na yeye afike mahali fulani kama ambavyo mimi nimecheza mpira huko. Akanambia wewe unadhani unaweza ukafanikisha hilo kwa kipi ulichonacho? Nikamwambia ninaweza kukifanya hicho kitu kwa sababu ni ngumu, lakini ninaamini ninaweza nikakifanya kwa sababu nina watu ambao wanaweza wakamshika mkono, lakini pia ninaweza nikampeleka studio kwa sababu ninafahamiana na watu wa studios wengi, ninafahamiana na watu wa redio wengi. Lakini huwezi kuamini ndugu mtangazaji au ndugu msikilizaji, nina watu wengi ninafahamiana nao ambao wana studio, wanamiliki, kuna wengine ni watangazaji na nini, lakini lilipofika hili swala hakuna hata mmoja ambaye alikubali kusaidia. Wengine mpaka sasa hizi hawapokei simu. Kuna mmoja alikubali kufanya, lakini akaniomba shilingi 800,000. Nilikuwa na pikipiki yangu ambayo nilikuwa ninaitumia kwenye shughuli zangu baada ya maisha kidogo kushuka, nikawa nimenunua pikipiki nikawa naitumia. Ikatakiwa niiuze, tena niliuza kwa bei ya hasara shilingi 800,000 kwa huyu kijana anayefanya muziki. Nikaona ni heri ning'ang'ane na hao wanafunzi ambao wapo shuleni wasome, wakimaliza shule pengine hata mimi naweza nikaona tena, wala sitataka kumkuona karibu na yeye. Akanipatia masharti kadhaa. Masharti hayo mojawapo ilikuwa ni moja, sitataka upige picha yoyote naye. Masharti yalikuwa ni magumu kidogo, lakini ikatakiwa niyapokee kwa sababu mimi nataka niwe naye karibu. Na alisema kwamba huyu kijana yeye akifanikiwa kwenye mziki, mziki ndo ukaanza kuendesha maisha yake, akawa na pesa za kwake kupitia mziki, ana maisha yake, ana nyumba yake, ana kila kitu kwenye maisha yake ambacho kinaendeshwa na mziki. Au kazi, biashara zingine ambazo atazifungua pengine kutokana na mafanikio ya mziki, yeye yupo tayari kumwachia awe huru, lakini hatatakiwa kubadilisha majina ambayo mzazi alimbatiza na cheti chake kiliandikwa hivyo. Pili, hatatakiwa kurudi kwenye familia yangu mimi, hata kama familia yangu watamjua, kwa sababu anacholinda yeye familia yake yeye mpaka sasa hizi wao hajafanikiwa kupata mtoto mwingine tofauti na huyo. Kwa hiyo hata wazazi wa hii familia au ndugu wa hii familia wanajua kwamba yule ni mtoto wao wa kumzaa. Hivyo wakiniona mimi pamoja na huyo kijana ambaye ni doto wangu, basi watajua kwamba yule mtoto si mtoto wao, au wao walizaa watoto wawili mapacha alafu pengine mmoja wakamtelekeza. Kwa hiyo hivyo, ili kulinda heshima yake ya familia na ili kuto kuharibu heshima yake pengine mahali fulani, hatataka hili lijulikane. Ila anaweza kamwachia uhuru kwamba tunaweza tukawa huru kuonana na nini, lakini maisha ya public pengine yasiwe na nafasi kubwa sana kwetu. Mimi nikalikubali hilo. Lakini toka nimeanza kuhangaika, ndugu wasikilizaji na ndugu mtangazaji, hadi sasa nimebakiwa na siku, nadhani siku kama 11 tu katika mwaka mzima, kwa sababu huu mwaka wote ambao nilikuwa nahangaika kuhusiana na hao watoto. Kuna watoto wengine nilikuwa nawasomesha mbali, wengine imetakiwa niwarudishe waanze kusoma shule za serikali za kawaida. Kuna wale wengine ambao walikuwa kwenye madarasa ya mitihani nilishindwa kuwahamisha kutokana na wakati huo hawawezi kutoa uhamisho watoto mpaka wamalize mitihani. Kwa hiyo nimejitahidi hivyo, nashukuru Mungu, hao watoto kuna wengine wanakaribia kumaliza, wengine wako form 4, kwa sababu nilikuwa na watoto kadhaa ambao nahangaika nao kuwasomesha.
Sasa kwa huyu ndugu yangu zimebaki siku kama 11 tu. Sina chochote ambacho ninaweza nikakifanya. Sina chochote ambacho ninaweza nikakitoa. Kitu pekee ambacho ninaweza nikakifanya ni kushare na nyinyi wa Tanzania kwamba kijana huyu mimi namkabidhi mikononi mwenu, ninaombeni mumpokee kwa mikono miwili. Naombeni msapotini mziki wake. Huo ndio pekee ambayo itakuwa ni msaada kwangu kwenye hili ambalo ninalifanya, kwa sababu mimi mwenyewe nimerudi nyuma sana. Kwa hiyo ninaombeni support yenu, ninaombeni umoja wenu kwenye hili. Hadi sasa mama amefariki, hajawahi kufanikiwa kwenda hata kwenye msiba, hakuja. Japo yeye alipata taarifa kwamba ana pacha wake kabla hata mimi sijajua. Nadhani alipitia mitandaoni kwenye shule alikuwa anasoma, akamwambia wewe kuna mtu umefanana naye, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira na kwa hiyo nilikuwa najulikana sana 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 sana. Kwa hiyo aliweza kunijua mimi kabla ya mimi sijamjua yeye. Kwa hiyo ninaombeni ndugu zangu, kwa chochote kile, iwe ni mawazo, iwe ni connection, iwe ni nini, ninaomba mnisaidie kumpokea huyu kijana. Mimi pia ninamiliki taasisi. Kama wewe una uwezo, unaona unaweza ukafadhili taasisi, ukatuchangia kwa chochote kile, taasisi isogee, kwa sababu nina vitu vingi ninaviendesha kwenye hii taasisi. Kama utakuwa tayari, nadhani Blaza Mkoi anaweza akakuunganisha na mimi, tukashirikishana, nikakupatia program ninazozifanya na vitu ninavyoviendesha. Lakini kitu kikubwa ninaombeni tumsaidie huyu kijana, kwa sababu nimebakiwa na siku 11 tu, na wananisisitiza kweli kweli, kwa sababu ya makubaliano ambayo tulikubaliana na tulisainishana na mkataba kabisa kwamba katika mwaka huu mmoja ikishindikana, mimi sitaki kuonekana naye karibu. Kwa hiyo ninaombeni msaada wenu ndugu zangu. Sina kingine cha kufanya zaidi ya hichi ambacho ninakifanya. Kama kutakuwa kuna uhitaji wa namba yangu, nadhani Brother Mkoi ataitoa. Kama utahitaji kuonana na mimi, Brother Mkoi atakwambia namna ya kunipata, tunaweza kukutana tukakaa chini. Lakini kitu kikubwa ninahitaji kijana arekodi nyimbo nzuri, ninahitaji kijana ashuti video ili pengine tumtangaze aende. Hicho ndo kitu pekee ambacho nadhani naweza nikakifanya mama yangu akapata amani huko aliko. Kwa sababu ndo alisema kwamba mimi siwezi kuwa na amani hadi umpate huyu. Kwa sababu ye mwenyewe tu baada ya kukabidhishana hakuruhusiwa hata kwenda kumuona wala kukaa naye karibu. Ndo makubaliano ni baina baadhi ya makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana wao. Natamani angekuwa anaona namna gani ambavyo mimi amenipatia mzigo mzito na maisha yangu yalivyorudi nyuma juu ya hili swala. Nadhani atakuwa anaona, lakini Watanzania ninaombeni msaada wenu. Nipo kwenye wakati mgumu mno. Kuanguka kwangu mimi nitaangusha wengi, kwa sababu kuna watoto wengi wananitegemea. Kwenye kituo nilichokuwa naishi nilikuwa na support watoto wengine wakimaliza shule, wale ambao wanafanya vizuri, na watoto wengine wanapata 1 1 1 1, wengi wanaofanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana shuleni. Sasa siwezi kuacha vipaji hivyo vipotee. Ndio maana ninajitahidi, kwa sababu mimi nilisaidiwa na hicho kituo na mimi ninasaidia watoto kutoka kwenye hicho kituo. Mimi ni mzaliwa wa IRINGA, mimi ni mwenyeji wa IRINGA, lakini nimesoma pia shule ya Ubungo. Nimesoma Ubungo hapa hapa Dar es Salaam. Siwezi kutaja ni shule gani, ila nimesoma Ubungo. Kwa hiyo ninaombeni msaada wenu, ninaombeni mawazo yenu, naombeni mnishike mkono juu ya hili. Mungu awabariki sana Mkoi TV, Mungu awabariki sana EFM, na Mungu awabariki Watanzania wote ambao mnasikiliza simulizi hii, na Watanzania wote ambao mpo nje za nchi lakini mnatufuatilia Watanzania wenzenu huku. Nimalize kwa kusema sina kingine cha kusema ila wale ambao huwa mna tabia ya kuambia watoto baba zenu au mama zenu wamefariki wakati wapo hai, au mnawaandikisha watoto katika vituo vya watoto yatima kwamba huyu mtoto ni yatima wakati mzazi wake yupo, pengine wewe mama au wewe baba una chuki na mzazi mwenzako. Hiyo inakupelekea wewe kumwambia mtoto wako kwamba mama yako alifariki, baba yako alifariki. Ni kitu kibaya, mnatengeneza sumu mbaya sana kwa watoto. Au watoto wakikua mnawatengenezea vita, mnatengeneza chuki baina yenu, watoto wao watawachukieni.
Ni heri tu useme babako yupo lakini hana msaada na wewe, lakini usimwambie kwamba babako alikufa wakati unajua babake yupo hai, au mwambie mamako alikufa wakati unajua mamake yupo hai. Usimwandikishe kwenye au kama unamwandikisha kwenye kituo cha watoto yatima, mwambie kabisa ninakuandikisha kwenye kituo cha watoto yatima kwa sababu mzazi wako hana msaada na wewe. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukapata wewe msaada, lakini usimwandikishe kwa kumweka maneno mabaya. Hili swala linanitesa mimi mpaka sasa hizi. Limenifanya mimi nimeshindwa kuishi na wazazi wangu kwa ukaribu. Huwa nikikaa na mzazi wangu karibu sina amani. Ninawapenda sana Watanzania. Mungu awabariki na Mungu awasimamie kwenye shughuli zenu. Ninaamini mtanitia nguvu katika hili. Sina msaada mwingine zaidi yenu. Mungu awabariki sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.